Na baada ya taarifa hiyo kutoka Kisumu ni kwamba wahudumu wa afya katika kaunti ya Meru wamepanga kuanza mgomo kesho Jumatano baada ya ni leo Jumatano kunradhi, baada ya mazungumzo yao ya kujadiliana na maafisa wa afya katika kaunti kukosa kuzaa matunda. Na kulingana na serikali ya kaunti ilikosa kutii makubaliano yaliyotiwa saini mnamo Disemba mwaka jana kuhusu masuala ya uajiri, upandishaji vyeo miongoni mwa mengine. Na wamesema mgomo huo utaanza Agosti tarehe mosi saa 2 asubuhi katika hospitali zote katika kaunti na utajumuisha wauguzi, madaktari, maafisa wa kliniki miongoni mwa wahudumu wengine wa afya. Kadhalika wametaka wakazi kutafuta vituo vingine mbadala ili kupata huduma za afya.
In November last year, that by this time we are standing here, we are expecting several issues, including promotions.
Hatutaki muende kwa hospitali mnakosa wahudumu wa afya, ama mnaenda kwa hospitali ambapo hakuna madawa, mnaenda hospitali mnaambiwa muende kwa kibinafsi kwa ajili ya kufanyiwa huduma zingine ambazo sisi hatuwezi ajiri.
All we are asking the county government of Meru is that they have a timeline of 2 days to implement all the clauses in the return to work agreement that we had signed with them in October of 2023. Failure to that, all hospitals in Meru County shall be closed as from 1st of August.